Yes, karibu tena hapa hapa Bongo Touch. Nafikiri mtakuwa mnaenjoy sana kupata zile update ambazo tunawaletea kila siku. Moja kati ya vitu ambavyo unapaswa tu kukumbuka ni kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kutani notification, kwa sababu utakuwa mjanja kabisa wa kwanza wa kuendelea kupata update zote. Ni hapa hapa Bongo Touch. And my name is JS. Bana, tunafahamu muonekano ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikiwafanya wasanii wakitambulika hata zaidi, na kama unafahamu zaidi ni kwamba muonekano ambao yuko nao Harmonize, siku tukimuona ameweza kufanya labda Diamondplatnumz, tunaweza tukashangaa sana na kujiuliza kwa nini Diamondplatnumz ameamua kuwa na muonekano kama huo. Lakini pia muonekano wa Diamondplatnumz tukimuona siku moja Harmonize akiwa kwenye muonekano huo, lazima watu watajaji, watapiga story nyingi sana na kutoka kuna story ambazo huenda zikafika viral sana. Sasa Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram bana ameweza kushare na sisi moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa ni vikubwa sana kwa muda mchache sana. Tunakumbuka Diamondplatnumz aliwahi kuonekana akinunua vyeni fulani hivi vya gharama sana, alikuwa nje ya nchi na alitoa pesa nyingi sana kwa ajili ya hizo cheni kuweza kuvaa tu kwenye shingo yake, na watu wakawa wanazungumza mambo mengi sana kuhusiana na utajiri wa Diamondplatnumz na vitu kama hivyo. Sasa hii imetokea tena kwa Harmonize. Tunafahamu Harmonize ana wasanii wanne na yeye akiwemo watano kwenye Konde Gang. Sasa ameweza kuposti vyeni vya maana sana kupitia IG yake ya Instagram kwenye Insta story, na akaweza kuposti hizo vyeni vikionekana vyeni vitano pale, yani inamaanisha kwa wasanii wake wote wa Konde Gang na yeye akiwepo. Na ni moja kati ya cheni ambazo zimeweza kuzungumzwa sana na wengi wanajaribu kutafsiri maana halisi ya Harmonize kuweza kuwanunulia wasanii wake hizo cheni, lakini pia wengi wamekuwa wakitamani kufahamu sana kuhusiana na gharama, ni gharama kiasi gani ambazo zimeweza kutumika. Nimekurudisha nyuma kidogo kuhusiana na kile ambacho alikifanya Diamondplatnumz kwa kuweza kununua cheni ambazo zilikuwa zina gharama sana. Alikuwa ananunua cheni ya shingoni, lakini pia ya kuvaa mkononi fulani hivi ambazo kikweli zilikuwa ni dola nyingi sana aliweza kutoa pale. Sikumbuki vizuri, kama unakumbuka unaweza ukashare na mimi kupitia comment hapo chini ukaniambia ilikuwa ni gharama ya shilingi ngapi. Sasa Harmonize pia ameweza kuonekana kuwanunulia wasanii wake cheni kama nilivyokuambia, na kama vile ambavyo unaiona picha hapo, wasanii wake ni watano na yeye akiwemo, unajua zile. Kwa hiyo watakuwa wanavaa hizo cheni za Konde Gang. Ukizitazama vizuri katikati hapo ni kama kuna logo fulani hivi ya microphone ambayo mara nyingi inaonekana na studio. Kwa hiyo ni cheni ambazo zimekuwa labda zina maana kubwa sana kwa Harmonize, na toka Harmonize amekuwa akijitegemea ni aina hiyo ya cheni amekuwa akivaa za silver fulani hivi. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa wakijaribu kujaribu kutathmini ni gharama kiasi gani ambazo Harmonize ameweza kutumia ili kuweza kununua hizi cheni tano kama ambavyo unaona kwenye picha hii ambayo iko. Na ukiangalia vizuri pia ni kama ziko kwenye package fulani hivi zimetengenezwa maalum kabisa kwa ajili ya Konde Gang. So hapa tuna Ibra, tuna Killy, tuna Chidi, tuna Country Boy, lakini pia tuna baba yao ambaye ni Harmonize Jeshi. So unaweza ukapata maana halisi ya jinsi ambavyo Harmonize ameendelea kuibrandi timu yake ya Konde Gang na kuendelea kuwaonyesha mashabiki kwamba wanaweza wakafanya mambo makubwa hata zaidi. Na kiukweli ukidefine vizuri hii timu unaweza ukaelewa ni kitu gani ambacho wameplani kukifanya. Ni makubwa mengi ambayo wanatamani kuyafanya kwenye industry ya muziki, lakini pia inaonekana wamejipanga hata zaidi, na kila siku tunaona maboresho tofauti tofauti, tunaona vitu ambavyo kila siku wanakuja navyo Konde Gang. Na kwa sasa watu wengi wamekuwa wakisubiria sana ilo tamasha la Harmonize Carnival, moja kati ya tamasha ambalo litakuwa kubwa sana, ni tamasha ambalo kiukweli ni la kihistoria kwa Harmonize toka ameondoka kwenye record label ya WCB. So nataka tu niambie hapo, unaweza ukajaribu nawe kuwaza kwa silver hizi ambazo zote zimetengenezwa kwa muundo wa aina moja, ni special kabisa hizi ambazo tunatoa order alafu then Sonara au nani sijui ni nani ambaye anatengeneza, anakutengenezea cheni ambazo zinakuwa zina jina kama hili la Konde Gang, lakini pia katikati kuna logo ambayo inaonekana ni ya Mike kama nilivyokuambia. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho ni kikubwa sana na ni kitu ambacho tunaendelea kukiona mabadiliko mbalimbali ambayo amekuwa akiyafanya Harmonize. Niambie hapo kwenye session ya comment, niambie ambacho unakiwaza wewe, inaweza ikawa labda ni gharama kiasi gani, shilingi ngapi hivi ameweza kutumia hapa mtu mzima Konde Boy kuweza kutengeneza vyeni kwa ajili ya wasanii wake na yeye mwenyewe akiwepo. Dondosha comment yako hapo chini, lakini kama una chochote cha kusema kuhusiana na Konde Gang unaweza ukadondosha hapo. Ni mionekano ambayo itakuwa inaonekana kwenye shingo.
za hawa jamaa. Bana, hiki ni kikubwa ambacho nimekuletea, lakini pia usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii Facebook.
Hasa nkikumbuka zako mesari, ati mi baba yangu so Magufuli, nikudanganye Mugabe, hata nyota yangu mimi ya sufu. DJ, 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 nataka kuimba na wanamagana. DJ unachanganya DJ. Ati mi baba yangu sio Magufuli, nikudanganye Mugabe wote, hata nyota yangu mimi ya sufuri, kula yangu tumazabe wote. What I believe, what I believe, no money no love. Yupo mpaka moyo akaugawa eti nimeumbwa na wivu, mina wivu, moyo wangu sambovu, hakuwaga mchoyo tena. Kwanza mapenzi amezaliwa Bombe, utoweza mwana wa mbonde, eti agiza nyama na pombe wote, nikupe mogo ja ng'ombe abibi olani miswezagi kuzunguka tururururudu, yani nipe nikupe kabla kuja pambazuka. Everybody twende wote wote wote, twende nataka hapa mpaka kule mkono mmoja juu, twende. Say twende again, say twende again, say twende again. Tunazungusha, zungusha mkono, zungusha mkono hapa, kuanzia hapa mpaka kule, na mkono hapa tunaonyesha kwa Mbagala, kunaweza, si ndio? Inakuwa fresh imani si ndio? Hapa mkono hapa. Kama naota akumbe naitidali alofanya nateseka na nafsi nachotota najipa imani sijafeli, nahitaji faraja tachembenike macho pembeni sikupepesa kwako nami nishafika, kumbe makocha uliyeficha ndosha ni kwarua.